Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Na karibu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nikiwa mjini Makobola ambako ndio mlango wa tarafa la Fizi. Na kukaribisha katika makala maalum ya kwa ajili ya mauaji yaliyotendeka kwa kimbari kabisa, ambayo ni mauaji yaliyotendeka kikatili ndani ya mji huu wa Makobola. Na leo ni siku ambayo imetengwa na serikali kwa ajili ya kuidhinisha kabisa kumbukumbu hilo. Na katika siku ya leo bendera imewekwa nusu mlingoti, na tutajua ni kwa nini siku zilibadilishwa, maana ilikuwa ikisherekewa kila tarehe 31 mwezi wa 12, lakini kwa leo ni tarehe mosi hadi tarehe 2 mwezi wa 8. Mimi sina maelezo, maelezo yanapatikana baadaye hapo mbele. Vivyo hivyo kuna habari kwamba kuna mwalikwa maalum ambaye naye aliweza kushuhudia mauaji ya kimbari yaliyofanyika mjini Katogota panapo kilomita chache na Kamanyola. Vile vile tutaweza kufuata mengi katika waalikwa watakaozungumza kwenye TV yako. Kwa pamoja tukupashe. Karibu.
Mimi ni Bwana Kabindula Mulumba Samuel, facilitateur principal wa Mwalo. Leo tunapatikana hapa Makobola tariki 2 mwezi wa 8 kukuja kulia na kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza tuacha, kwa sababu ni muda nyingi sana depuis 98. Tukianza 96 kuna wandugu ambao waliweza fariki, 98 même chose, na hivi tunaendelea, na kwa sasa watu wanaendelea kufariki. Ndio sasa sisi tukasema tukutane, tukakuwa nakutana kila mara kujalia ndugu zetu.
Na comme d'habitude tulikuwa nakutana du 30 au 31 décembre 2000, au 31 décembre ya kila mwaka kwa kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza uawa kimabavu. Ndio maana wakati tulifanya combat yetu ya kulia ndugu zetu na kuambia serikali kama tunahitaji tupate siku moja ya kulia ndugu zetu katika nchi, wao wakatukubalia siku ya leo, leo de août. Ndio maana tumekuwa tukikutana hapa. Jana tulikuwa usiku hapa kujalia ndugu zetu, na leo mchana tunakuja kuacha maua mémoire wa ndugu zetu ambao waliweza fariki, ambao waliweza uawa kinyama. Ndio maana tunakuja hapa, na kama tuko hapa sio kufanya mzaa, ila tulikuja ni kulia na kuomboleza. Na ndio maana tunapandisha sauti kusema kama tumechoka na mauaji ambayo yalifanyika kinyama, tunahitaji haki ifanyike, haki ifanyike. Donc tuanze na kweli, vérité, justice na réparation ifanyike kwa wale ndugu ambao waliweza waanga, ambao waliweza kupoteza ndugu zao, ambao waliweza poteza watoto zao. Na ya mwisho ni kusema kama justice transitionnelle na tribunal pénal international pour le Congo ikuwe instauré mu Congo, na wale wahalifu wapate kurépondre mu maactes zao ambao waliweza fanya na kupigwa na kugazibiwa sana na serikali. Ni ile ambayo tunakuwa tukililia kila mara, kwa sababu wale watu wanakuwa na wanaendelea kutembea kushoto kuume. Hapa kwetu tunakuwa na wanajua ni site memorial, tunakuwa na zaidi ya watu 702 ambao waliweza zikwa hapa, ila kwa ujumla watu ni elfu moja mia, elfu, mille quatre cent vingt-huit, 1428 ambao waliweza fariki, ambao tuliweza zika hii nafasi. Donc Mungu alaze maroho ya marehemu mahali pema peponi na aendelee kututia nguvu ili tukumbuke ndugu zetu na tuwalie na tuendelee kusukuma mbele hii malalamiko yetu ili tusikilikane siku moja kama ndio kuna maafa ambayo iliweza fanyika Makobola, kuna maafa ambayo iliweza fanyika Lulinda, maafa iliyofanyika Mwandiga, maafa ambayo ilifanyika Kazimia, Kasacha na Wimbi, mafasi yote ile ambayo inakuwa kama vile Itombwe pale Kipupu, watu walifariki na tunaendelea watu wengi kupoteza watu wengi. Ndio maana tuko hapa kulia ndugu zetu na kuwakumbuka na kuhitaji sheria ifanye kazi yake.
Kumbukumbu hizi zinasherekewa hapa Makobola. Ipi sapoti ya serikali na mashirika ambayo yanahusu kusapoti vitu kama hivi?
Sisi kama vile Mwando tunafanya kitu hii kwa contribution ya wanamemba. Hakuna msaada hata mtu yoyote ambaye tuliweza pata. Hakuna. Sisi tunakuwa tulikamata msaada, unasikia kisi tulisema maliste ya watu ambao walitusaidia kucontribuer quelque chose. Unaona hata na hali ambayo tunafanya memorial tulishindwa par rapport na contexte ya nchi yetu iko envahi, iko agressé. Tulishindwa kukongola pesa hata kufanya usafi kidogo hapa kwa kuweza kutengeneza tena mahali ambapo ndugu zetu waliweza fariki. Ila tunatumaini kama haitaendelea kubakia hivi, najua kama kutakuwa mabadiliko na najua kama tutaendelea kutumika na raia itaendelea kujitoa kulia ndugu zao, kwa sababu tulishindwa kuwaambia watu ambao wanakuwa kwenye kilio tuwasukume tena tukifanya kazi ya kulima. Ikaonekana kama tutakuwa tumekosea kidogo, wakati tunakuwa tumelia tena tutumike sisi wenyewe. Pengine watu wanaweza sema raia ya pale ingefanya hiyo kazi, wangefanya namna gani? Sisi tunakuwa tukilia na kukumbuka machungu ya ndugu zetu ambao waliweza kutuacha.
Mheshimiwa, unadhani ni kwa nini serikali iliweza kubadili siku za kumbukumbu?
Serikali ilibadili, iliajuste parce que sisi tulianza lalamika depuis 2019 tupate siku moja Mkongo mzima kukumbuka ndugu zetu ambayo itakuwa chômé payé. Sasa ikaangalia mauaji ilikuwa kwa mauaji ilikuwa ya mu mars, kwa mauaji ya mu janvier, kwa mauaji ya février, kwa ya mu juin, kwa ya décembre, kwa ya octobre. Ni hapo serikali ilikamata juste milieu kasema tutie sasa mwezi wa munane ni katikati, hapo itakuwa imesoulager. Na wanakuwa na ingine maarguments ambao waliweza pousser nao na wakajiralia hata kwa hiyo kazi ambayo sisi tulikuwa tumeyafanya kwa kufikia kupata siku kama na hii kwa kuweza kulia ndugu zetu.
Na tayari mwaka wa tano hivi sasa tangu mwanze harakati hizi, labda malalamiko yenu yamefikia kwenye hatua gani katika ngazi za kitaifa?
Hii sio mwaka ya tano, ni mwaka ya saba. Ni mwaka ya saba ila ni mwaka ya sita sasa kusherekea. Mwa ile miaka saba tunakuwa na 2023 tukuweza kusherekea kwa sababu rais wa Kongo alikuja hapa kukuja lia na sisi wa victime wa hapa, na aussi tulikuwa mu période ya makampanye électorale. Donc tunakuwa na miaka saba sasa tuko na sherekea kumbukumbu ya ndugu zetu. Na hapa sisi ambao tunakuwa tukiyapata kama vile jibu kwa hii malalamiko yetu, tunaendelea kusikilika. Na yale ambao watu walikuwa wamesema uongo kusema kama Makobola watu hawakufaka, Kongo watu hawakufaka, kweli kunaendelea kuonekana, na hata opinion internationale nasema ndio Makobola watu waliweza fariki.
Na nombre iko mu rapport mapping wanasema plus de 800 personnes. Donc kama tunafika mu 800 personnes, wakati tutafanya maenquête zingine tutaenda au-delà ya 800 personnes. Ni ile ambayo tunakupenda kuambia, na tunawashukuru sana kwa disponibilité yenu bwana Pashapari, mlitoka huko na kule kukuja kulia na sisi ambao tunaolia. Na Mungu aendelee kuwatia nguvu ili muendelee kupeleka sauti zetu mbali, watu waendelee kutusikia na kusikia kama sisi tuko waanga na tunaendelea kupoteza ndugu zetu.
Labda zile familia za wahanga waendelee kutegemea nini kutoka kwenye muungano huu wa Mwalo?
Watategemea wanakutafuta ni resultat. Sisi tuko tunatafuta ni waanga, ni sisi Mwalo. Mwalo ni waanga, na sisi ndio tuko nategemea wajibu majibu kwa ile malalamiko yetu ambayo tunakuwa tukiyapana. Ni tunasema réparation ifanyike, aussi justice ikuwe rendue, wale wa auteurs wakuwe sanctionné. Ile ndio malalamiko ambayo tunakuwa na tuko tunapiganisha kila leo ili tupate jibu kwa ile malalamiko yetu. Ni Mwalo ni organisation ya ba victime, ni sisi waanga ambao tunakuwa kwa ya Mwalo, tuko nalia ndugu zetu na kuangalia namna gani tutakuwa réparer.
Naam, hatimaye zoezi la kumbukumbu la vifo wahanga wa vifo ambao waliweza kuuawa kikatili tangu mwaka wa 1998 kwenye utawala wa RCD kwa madai ya kwamba waliweza kuchomwa moto na wengine kuweza kuuawa pasipo kuhesabiwa na kuweza kutazama usoni, limeishia hapa kama unavyoona wanavyoweka maua na wanapeperusha vipulizo vyenye rangi nyeupe ili kuhakikisha kwamba amani tawale na ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake. Tutasikiliza baadhi ya wale waliomalizia malizia kwenye interviews mbalimbali wakijieleza dukuduku zao kuhusiana na hili jambo, pia na wakijiongoza na kuweza kujielekeza kwa serikali iweze kuwasaidia hatimaye kuweza kumaliza mambo yote yale. Mimi sina la ziada, ni kuage kutoka sasa baada ya mazungumzo ambayo itakuwa unasikiliza na wapasha habari wenzetu ambao tuliweza kuungana nao. Itakuwa ndio mwisho kabisa wa makala maalum kwa ajili ya kumbukumbu la vifo za wahanga ambao waliweza kuuawa kikatili katika mwaka wa 1998. Kuage kutoka sasa, asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.